Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life. Lakini kama mambo hayaendi sawia, Mwenyezi Mungu atafanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa leo hii ninakuletea update ambapo hii imetoka kwa mwanadada ambaye kwa sasa hivi ndiye mama kijacho wa msanii nguli wa Tanzania. Hapo tunamzungumzia Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba mwanadada ambaye anatokea pande za Kenya, yani 254, hapo tunamzungumzia Tanasha Donna Oketch ambaye ni mpenzi wa Diamond Platnumz, amesema kwamba hawezi kumfuatilia au kufuatilia wapenzi wa zamani wa msanii huyo wa Bongo Flava kwa sababu kabla ya kuwa naye alikuwa na uhusiano na wanaume wengine watatu. Kauli ya Tanasha imekuja siku kadhaa baada ya mpenzi wa zamani wa Diamond Platnumz, bibie Boss Lady ambaye ana makazi kule South Africa. Hapa tunamzungumzia mwanadada mwenye asili ya Uganda, Zarina Hassan, yani Zari the Boss Lady, kumtakia kila laheri na kumtahadharisha mpenzi huyo wa sasa hivi wa Diamond Platnumz ambaye anakwenda kwa jina la Tanasha Donna ni kwamba ajipange kulea watoto wake kutokana na aina ya baba aliye naye ambaye ameamua kuzaa naye ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba bibie Zarina Hassan ni kwamba alifanya mahojiano na moja kati ya vyombo vya habari nchini Tanzania. Hapa tunamzungumzia alifanya na mahojiano na mtangazaji anayefahamika kwa jina la Vido Vidox, jamaa ambaye anafanya kazi katika kampuni ya Millard Ayo, ambapo alienda kule Afrika Kusini kwa ajili ya kufanya interview exclusive na mwanadada huyo Zarina Hassan, ambapo wakati wanafanya interview hiyo walizungumzia mengi sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo walikuwa wamegusia ni kwamba kuhusiana na swala zima la mambo hayo ya Diamond Platnumz na mpenzi wake wa sasa hivi ambaye ana expect kuwa na mtoto hivi karibuni, bibie Tanasha Donna Oketch. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba siwezi kumlaumu kwa mahusiano yaliyopita, kwani hata mimi kabla ya Diamond nilikuwa na wapenzi watatu. Sio shida na yeye akiwa nao, amesema. Hayo yali maneno ambayo alizungumza kipindi anasema mkali huyo wa wimbo wa Na Easy. Hapa namzungumzia bibie Tanasha Donna Oketch, alikuwa akifunguka hayo kuhusiana na situation nzima ya wapenzi wa Diamond Platnumz waliopita. Sasa pia vile vile ni kwamba amefafanua kuwa mpaka sasa hivi hajaona tatizo lolote lile katika mahusiano yao. Yaani Tanasha Donna ni kwamba amefafanua na kuzungumzia kwamba mpaka sasa hivi walipo katika stage waliopo ni kwamba hajaona tatizo lolote katika mahusiano waliokuwa nayo kati yake yeye na Diamond Platnumz, na ndiyo maana hashughulishwi kabisa na mahusiano yaliyopita ya Diamond Platnumz. Sasa Tanasha alisikika akisema kwamba siwezi kumtilia shaka kwa vitu ambavyo alivyowafanyia watu wengine, namuangalia yeye na kumpima mtu ninapokuwa naye binafsi. Akifanya kitu tofauti na makubaliano yetu sawa, lakini sio kwa sababu aliwahi kumfanyia mtu mwingine na mimi nipate hofu. Au yalikuwa ni maneno ya mwanadada huyo hitmaker wa wimbo wa Na Easy ambao amefanya hapo, namzungumzia Tanasha Donna Oketch. Sasa pia vile vile ni kwamba mapema mwaka 2019 Diamond Platnumz aliwahi kumwagia sifa mrembo huyo kwamba ni mwanamke ambaye anayejielewa na anafanya vitu vyake kwa mipangilio na hana muda wa kurishishana au kurushiana vijembe katika mitandao ya kijamii. So that's it, hicho ndio kitu ambacho kimehappen ni kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch amesema kwamba hawezi akamjaji Diamond Platnumz kutokana na mahusiano ambayo yaliyopita, kwa sababu hata yeye pia kabla ya kuwa na Diamond alikuwa na wanaume wengine watatu. So ndio hicho kitu ambacho kimehappen. Basi kwa ajili ya update nyingine kibao kama hizi, hakikisha unakuwa karibu yetu, karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele, na pia vile vile basi hakikisha basi una subscribe na pia vile vile usisahau kudondosha maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakokuwa tunaiona. That's it, your boys out.